Karibu katika sehemu ya 9 ya simulizi nzuri iitwayo Angamizo. Mwandishi na mtunzi wa simulizi hii ni Xavery Luoga almaarufu kama StarXavi. Waweza mpata pia kupitia nambari zake za simu ambazo ni 0672493994. Ikisimuliwa kwako na mimi msimuliaji wako Phany Laurent almaarufu kama Fani. Nambari zangu za simu ni 0687327727. Sehemu iliyopita ambayo ni sehemu ya 8 tulishia pale ambapo Abduli alikuwa akiendelea kusimulia hali ilivyokuwa baada ya msiba wa baba. Abduli anasema watu wote waliwaacha na kubaki yeye pamoja na mama yake akiwa na mdogo wake Maria, kwani hawakuwa na ushirikiano kabisa na ndugu zao na majirani pia wakati baba yao akiwa hai. Je, nini kitaendelea? Mimi sijui na wewe hujui. Tuungane katika sehemu hii ya 9.
Tulianza maisha mapya ya uyatima wa upande mmoja. Baba alikuwa ndiye kichwa na mshughulikaji wa familia. Kupotea kwake kulisababisha mambo mengi sana kukwama. Mama alikuwa ni mwingi wa mawazo kwa kuwaza mustakabali mzima wa kikao cha familia kitakachofanyika siku ya 29 baada ya mazishi ya baba. Tarehe maalum kabisa ilikuwa imepangwa na ndugu wa marehemu. Lengo ni kujadili masuala mbalimbali ya familia. Mwanangu, wewe ndo mkubwa hapa, wewe ndio baba, mtunze mdogo wako baba, eh? Sawa baba. Mama aliongea kwa upole sana, akionyesha wasiwasi machoni kwake. Nilitumia kila fursa kumrudisha katika hali yake ya kawaida. Tulihangaika sana na mdogo wangu Maria, lakini mwishoni tulifanikiwa. Nafasi kubwa na mpango huo wa kufanikisha kurejesha furaha ya mama ilichukuliwa na mdogo wangu Maria. Maria alikuwa ni mchekeshaji mkubwa sana, sijawahi kuona. Kama hautacheka basi lazima utafurahi, kwani licha ya rangi nzuri ya kuvutia kwake, Maria alikuwa ni kiboko ya wanaume wanaopenda mambo ya kuchipukia. Kifuani kwake alibeba mzigo mwepesi uliotuna kwa ugumu wake, kama makanda ya wanafunzi katika shule za serikali. Hali hiyo ilifanya kila nguo nyepesi aliyovaa kutanuka kidogo hadi kutaka kutoboa kwa jinsi chuchu zake zilivyokuwa zimesimama. Zilikuwa zimechongeka vizuri mno. Hilo lilionekana kwa macho tu. Alikuwa mzuri dadangu. Sijui ni sababu ya pesa au ni malezi tu, au ndio kazi ya Mungu kama wasemavyo manabii na mitume. Basi siku ya hitimisho la mazishi ilifika. Ilikuwa siku ya kikao cha familia. Kwanza ikapigwa sebene. Lilipigwa sebene la kufa mtu. Watu walikula nyama za aina tatu tofauti. Ukianza na ng'ombe mkubwa basi utamalizia na mbuzi au supu ya kuku. Ni taratibu za familia na koo hiyo. Hakuna aliyethubutu kupinga, hakuna aliyethubutu kupinga katu. Hakuna. Japo mama hakupendezwa na mambo hayo, lakini hakuwa na usemi wowote mbele ya wakubwa. Kitu cha kushangaza zaidi ni kutokumwona ndugu yoyote yule wa upande wa mama. Walijaa wote upande wa baba, na wengi nilikuwa siwafahamu. Nilikuwa siwafahamu kabisa.
Ila kulikuwa na sura ya baba mdogo ambayo nilizoea sana kuliko ndugu wowote pale. Kikubwa ni kuwa hakukuwa na ushirikiano mzuri kati ya familia yetu na ndugu wa pande nyingine. Walikuwa kama wametutenga hivi. Baba mdogo tu ndiye niliyemfahamu. Nilimfahamu haswa. Yeye ndiye alikuwa akiletwa na baba mara nyingi nyumbani. Ndio alikuwa karibu kuliko wengine. Hivi nikapata sana kumkumbuka yeye tu. Nakumbuka pesa nyingi nilizoziona kwa macho yangu kutoka kwa baba na zikimiminika kwa kumpa mtaji baba mdogo. Na alikuwa anakuja mara moja baada ya miezi kama mitatu hivi. Mtu na mdogo wake walishibana kweli kweli. Walishibana sana baba na babangu mdogo. Walipohakikisha kila mhusika wao amehudhuria katika kikao hicho, mzee mmoja mwenye mvi alinyanyuka na kutoa utambulisho.
Binti, kiko wapi mlichokuwa mnajivunia? Mkakimbia wazazi kwa kutaka laana, mkafunga ndoa wawili tu wenyewe, ndoa ya shetani. Wewe na baradhuli wako. Hukujua kuna siku mtatengana? Vione na vitoto mlivyovizaa. Jamani, mtoto wetu katutia aibu sana, katutia aibu sana. Mwanamke tuliyemtafutia sisi ndio alikuwa bora mno. Yule alikuwa mcheshi, mkarimu, eh? Mwanamke ana shape jamani. Sasa yeye kaenda kwa Dangulo na pesa zake kuokota huyu malaya. Lo,
Mzee aliyesimama alianza kuongea bila shida baada ya kutambulisha ndugu zake wote. Nilishangaa mno kwa matusi mazito kama yale kutoka kifuani kwa mama yangu. Kama nilivyohisi, nilimwona mama anaanza kunyenyuka kwa nguvu na kuanza kuingilia kati. Alianza kuingilia kati swala hilo, lakini kabla hajafanya lolote, sauti nzito nyingine ilisikika.
kaa chini. Ala, huna adabu.
Ilikuwa ni sauti ya mzee mwingine ambaye alitambulishwa mwanzoni kuwa ni babu yangu, yaani baba yake baba.
Yale yale tulisema sisi. Mtoto wakubwa wanaongea, halafu na unaongea. Pumbavu.
Mwingine akachangia mada. Alichangia mada kuendeleza wimbi la ushindi. Huyu alikuwa ni wa kike. Kama kikao hicho kilikuwa ni mchezo wa mpira wa miguu, basi mpaka sasa tulishafungwa goli 3-0. Tulifungwa goli 3-0 katika uwanja wetu wa nyumbani.
Sawa wakubwa, hakuna namna hapo, msameheni tu. Hajui mila na desturi na taratibu za ukoo wetu. Sikashaolewa, hakuna haja.
Baba mdogo naye alionyesha dhahiri kuwa hakuwa upande wetu. Licha misaada yote ile, lakini bado alitukana. Lugha iliniuma sana kwa kweli. Bado mama hasira hazikumshuka. Alitaka usawa.
Taratibu ni zile zile, zinajulikana, sema tukumbushane tu,
aliongea mzee yule aliyekuwa akiongea mwanzoni. Akafungua makaratasi na kuendelea.
Marehemu ameacha mali nyingi sana ambazo zote zitakuwa chini ya usimamizi wa mdogo wake. Namaanisha zote.
Yule mzee aliendelea kuzungumza. Mama akaonekana kutaka kutoa neno, lakini kigugumizi kilimshika na bado hali yake haikuwa nzuri sana kutokana na majanga ambayo ameshindwa kuyahimili mamangu. Bado kidonda cha kifo cha mumewe kilikuwa kibichi, kilikuwa kibichi kabisa. Sasa wanao wanamtia pilipili kwenye kidonda kutaka apone mapema. Jamani, binadamu hawana huruma aisee. Tayari waligusia urithi wa mali.
Na kwa taratibu za mila na desturi zetu pia, Bwana Fredi utarithi mke na mali nyingine zilizopo.
Akaendelea.
What?
Mama alianguka na kuinuka kwa nguvu, huku mikono yake ikisaidia kufunga vyema kanga yake na kufanya mdomo kuongea bila ruhusa. Tayari alisharuhusu hasira zake kuonekana hadharani. Katu sikuwahi kumuona mama katika hali kama hii. Mama alipatwa na hasira za ajabu.
Kurithi mke? Nani? Mbwa huyu.
Huyu za wapi hizi jamani? Kwa nini mnapenda kushindilia matuta ambayo ina malengo ya kuzalisha miche mingi? Nimekosea nini jamani? Nimekosea nini baba eh? Mama aliongea kwa nguvu sana na baadaye kupunguza sauti, kwani kilio kilichukua nafasi. Alianza kulia mama yangu.
Mwanangu, ukipenda boga, penda na ua lake.
Babu naye alimshindilia nyundo ya maumivu kwa makini bila kupepesa macho.
Naam, na huu ndo mwisho wa sehemu hii ya 9 ya simulizi nzuri itwayo Angamizo. Nini kitaendelea? Usisahau kuungana nami katika sehemu ijayo, sehemu ya 10.